Mengi mkisema kwangu ni bure, hayo ni bure. Enyi walimwengu hamna hila, hamna njia. Uwezo wa Mungu katu hauzuiliki. Mimi kujaliwa msiniweke chuki. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
We.
Mwisho nakumbuka mimi Bi Sabaha wimbo wake wa mwisho aliweza kurekodi akiwa na mwanae King Kiba ya Laiti, na kuna baadhi ya maneno ametohoa Kiswahili fasaha kutohoa kwenye wimbo wa Tamba ambao tumeanza nao leo kwenye Chambu Chambu.
Yeah. Kwenye ndio.
Ndo nakumbuka ndo issue yako ya mwisho umefanya na Alikiba. Hebu tuambie mchongo huo uliupataje mama yetu?
Nilipigiwa simu na meneja wake. Kwanza mimi fan mkubwa wa nani? Wa Alikiba.
Yeah.
Fan mkubwa. So yetu nampenda Mario na wasanii wengi, Diamond, wasanii wengi, Zuchu mwanangu, wasanii wengi nawapenda.
Ndio.
Lakini Alikiba fan wangu nampenda. Siku hiyo meneja yake alinipigia simu akaniambia, mama, kuna nyimbo Ali anataka kurekodi na wewe. Nikamwambia hamna neno. Akanambia basi, lakini kuna kama kibwagizo akachukua kwenye nyimbo yako moja. Nikamuuliza nyimbo gani? Akanambia Tamba. Nikamwambia sawa, nitumieni. Wakanitumia, alikuwa kipande yeye Ali kisha rekodi kipande chake. Na kile changu pia mashallah, na pia alikuwa yeye pia kisha kirekodi. Umeona? Basi mimi nikakisikiliza, mamaza kusikiliza, nikamwambia yule meneja hamna neno, basi turekodi, lakini mimi nasafiri, nitakuwa sipo, naenda nje. Kama nataka haraka nirekodi, basi bora nirekodi tufanye na video kabisa, kwa sababu na uko nakwenda nitachelewa kurudi.
Lakini mama, hapo hapo ina maana walikupa chochote kitu au ilikuwaje?
Sasa mtu anakwenda kufanya kazi alafu
Ndio nasema, au labda ulitoa tu kama mtoto wangu umetoa labda kubless au ilikuwa kikazi.
Kubless.
Sasa saluni kama vile video, kuvaa vizuri.
Aha. Kwa hiyo kuna chochote kilitoka.
Inakuwaje? Alhamdulillah kanishika mkono.
Okay. Mashallah.
Kama matabasamu mama basi alikuwa mkono mzuri.
Inaonekana hapo mkono ulikuwa
Heavy.
Alhamdulillah.
Mimi napenda design hiyo. Yaani unajua kwa mwingine akwambia kawaida, kumbe mtu kapewa jambo heavy.
Alhamdulillah. Kilichokuwa riziki yako unachopewa inabidi ushukuru.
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 Sawa.
Kama hujashukuru na kidogo kikubwa huwezi kushukuru.
Kabisa yani.
Alhamdulillah.
Ukitoa sasa King Kiba, labda unatamani pia labda kufanya na msanii gani? Kwa sababu unaona pia watu wa taarabu pia tunakimbilia huko ambao kama zile mama zetu. Ukimtoa King Kiba ni nani mwingine unatamani kufanya naye kazi?
Mimi mlango wangu uko wazi. Msanii yoyote anayejisikia kutaka kuja kufanya kazi na mimi namkaribisha.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo uchagui wala ubagui mama.
Time yoyote. Time yoyote tu. Yoyote tu anajisikia, ila tu shairi lake nilione, nilisome,
Lisiwe la kureresha.
Na likupendeze.
Na linipendeze. Na melodi yake pia nisikilize.
Okay.
Mwana basi mambo yakiwa mazuri, tukizungumza, tukielewana, tunaingia studio.
Ndio.
Okay. Bi Sabaha, kitu gani ambacho kinachokukera sana kwenye muziki wetu wa taarabu na pamoja na muziki huu ambao sasa hivi unashika tamu sana wa Bongo Flava?
Mimi ninapokuwa kwenye jukwaa nikifanya kazi yangu, mtu akaja kuniwekea hela kwenye paji la uso, kunishika mkono, kuchukua hela kuniwekea kwenye kifua, mimi naona kama ananidhalilisha.
Kifua.
Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani nawaambia leo alhamdulillah, leo naenda kazini. Kesho nikirudi inshallah tukijaliwa mambo mazuri. Au kama ndo nishafanya contract yangu, kila kitu kimekuwa kizuri, naambia jamani ile kazi leo imetimia, mimi nakwenda kumalizia. Leo nikija pale wewe unataka kunifanyia mimi kitu kilichokuwa sicho, umeona unanidhalilisha, na mtu mwingine akija atanifanyia vile vile. Kwa sababu na mikono, nipe mkononi, nitapokea. Kuna kitunga kinaekwa, hutaki kunipa mkononi, tia pale. Hutaki pia nenda nawe lako. Mimi tayari nishalipwa. Mimi nafanya pale kazi yangu namaliza, nashika njia naenda zangu nyumbani. Lakini usije pale ukataka kunidhalilisha, unaniwekea hela kichwani. Pengine nimebondi ile nywele, si ushanivua.
Mara wigi limeanguka.
Kiwigi yayo.
Lakini mama wewe wigi uvae bwana.
Mfano umenisukuma hapa kanimetia kope, si ushanitoa?
Mara kope imechomoka.
Kama nimetia foundation iliyokuwa sio kisawa sawa, si ushanika alama hapa ukisha kunisukuma.
Kama ng'ombe wa Vingunguti.
Ah, huyo ndo Sabaha minal hali. Sikiliza maneno ya Sabaha Tadi.
Umechukua hela umenekea hapa, kama huku ndani huku mambo yamekuwa so bam bam.
Ndivyo sivyo. Mbona bambam?
Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama heshima.
Hatari.
Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna family zinazoeleweka. Kwa hiyo ustaarabu mzuri kabisa.
Okay.
Heshima ni kitu cha bure. Kama wewe unakuja, hebu nifikirie mimi ndo niwe mama yako.
Ni kweli.
Niwe mimi mzazi wako, alafu mtu kafanya kama vile, utajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Basi taki, sipendi. Sipendi, na ndio maana nimekaa nimefikiria, nimeona huku sehemu kwingine hapana. Na miaka 64 mimi ba.
Lakini bado uko mrito mama.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa rehema zake.
Mbona mrito?
Bado mrito, si unamwona mama bado. Mama bado anaita kabisa.
Mungu mwingi wa rehema. Kwa hiyo ustaarabu kitu kizuri sana.
Kabisa.
Kama mnyie mnapokwenda ofisini, wenzetu mmesoma, mmefika Makerere, Uganda, si hatukufika.
Mbona Makerere?
Makerere.
Ah, Sabani, niache
Ndio kwamba ana vichambo vyake vya chini chini vya sasa,
niache misomo yangu.
Si hatujafika huko, lakini tunamshukuru Allah pia riziki tunapata. Imani yangu mimi ninapokwenda pale kusimama, mimi naenda pale kutafuta riziki, si kutafuta mambo mengine.
Hicho ndo kikubwa.
Ni kweli, ni kweli
Ndio.
Kwa hiyo naomba tu heshima tu iwepo.
kabisa. Mama, sasa una ushauri gani kwa vijana? Sisi wewe ni mama wa wengi, mama kwa sisi wewe wa wote.
Mama wa wote.
Ushauri wako kwa vijana, ushauri wako wote kwa vijana ambao sasa hivi wanakusikiza kwenye Chambu Chambu.
Kwanza usisite kutaka kuingia kwenye fani hii. Fani sio mbaya. Fani nzuri, anaitaka kuingia, lakini afanye fani hii kama kazi, anakwenda kutafuta riziki. Heshima kitu cha bure.
Ndio.
Ukijirespect kila mmoja atakurespect.
Exactly.
Wewe ukitaka kujitoa fahamu, kwa hiyo kila mmoja atakukosea adabu. Kazi na vitu vingine, vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Toka nyumbani kwako umeaga, unaenda kazini kwako, unatoka kazini kwako unarudi nyumbani kwako. Mimi narudia tena, mtimilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kila mwanadamu ana mapungufu yake.
Kabisa.
Na sisi huwezi kumhukumu mwanadamu mwenzio.
Kweli.
Lakini ukiheshimu kazi yako, na kazi yako pia wewe itakuheshimu. Tujiheshimu, tupendane kwenye kazi zetu, tusaidiane, tuheshimiane, tufahamishane.
Ndio.
Kabisa.
Wengi wao siku hizi hawataki kufahamishwa. Mimi mpaka hivi ninavyokuambia, mimi Thabiti akija ananikosoa. Mama, ewa.
Thabiti Abduli.
Mama hapa hujafika ulipoimba, hebu fanya hivi.
Ndio.
Mama, hebu tufanye hichi, tufanye hichi. Hakuna alozaliwa anajua.
Kabisa.
Kweli.
Sote tunajifundisha. Wanaojua wenzetu Wahindi na Waarabu ndio wanaojua. Sikiliza kazi zao uone, ndio wanaimba kwa notes na high pitch na mziki ni wa kisawasawa. Kwa hiyo sisi sote tunahangaika, au maneno ya mjini tunaganga njaa, tufahamishana. Na mimi kwa upande wangu, yoyote msanii anataka nifahamishe, naweza kumfahamisha. Aje tu nitamfundisha tu bila malipo.
Dirisha liko wazi. Mashallah.
Lakini muhimu kujiheshimu, mwana muhimu kuipenda kazi yako, muhimu pia kuacha. Unalipwa vizuri, lakini leo huku ukai, huku ukai, huku unajiharibia.
Kweli. Na mama, naomba nina swali kidogo. Wewe mama, msanii gani ambaye wa taarab ambaye kwa hapa Tanzania ambaye anakuvutia?
Kusema ukweli,
Ukijitoa wewe, anayekuvutia katika kazi zake?
wote napenda.
Mmoja mama, wote unawapenda lakini mmoja.
Kuna ule konki.
Hiyo sasa.
Yule konki.
Hiyo sasa
Labda unaweza ukasema labda mimi nampenda Aptad. Labda mimi nampenda Rashida. Mtu ataka mmoja mama.
Sasa hiyo itakuwa sivyo. Wasanii wangu wote wanangu. Mwana ya Adija Yusuf mashallah, yani chiriku.
Masha, Adija Yusuf.
Anaimba vizuri. Na pia wako wengine chipukizi ambao hawana majina, tuseme Shinuna mashallah, muona Asia mashallah, muona
Ndio. Asia.
Asia utamu.
Asia.
Asia yuko sasa hivi kwa Chuni.
Kwa Chuni, eh? Yeah, Asia mashallah.
Anaimba vizuri, muona Salah Abdallah anaimba vizuri.
Ndio.
Wako wasanii wadogo wadogo wazuri, lakini bidii zao ndo zitakazowafikisha. Bidii zao ndo Utawafikisha mbali. Mimi nimeanza kwenye mameshi, mimi nilikuwa naitikia chorus. Baadaye ndo nikaja kupewa uongo na ushogo kuimba, lakini yani role model wangu nikikwambia uwezi amini, alikuwa Mwanaidi Shabani. Kama Mwanaidi Shabani hajaja kwenye show, mziki haulii.
Tulikupo naye juzi hapa.
Juzi,
Wiki iliyopita Bi Mwanaidi.
Bi Mwanaidi kumbe alikuwa role model wako.
Ndio nakwambia. Kama yeye hajaja basi mziki haulii, mimi nilikuwa naitikia chorus. Lakini kila kitu kinakwenda kwa time yake na wakati wake.
Kweli.
Subra kwenye kazi yoyote lazima kuwe na subra. Mitikisiko, zahma, dhoruba, tumeumbiwa sisi wanadamu.
Kabisa.
Umeona? Lakini ukiwa na subra kwenye kazi, kama si leo kesho, kwa Mungu hamna kubwa, utatoboa tu inshallah.
Wakati ukifika
Utapata tu.
Mama, naomba tu muda umeyoyoma, lakini leo tuna enjoy maneno ya busara tunayapata sana.
Na ndio maana tumetulia tu hapa.
Tumetulia, yes.
Hatujatokota kama maharage kwa jikoni.
Kwa sababu nyinyi mshazoea kashikashi.
Leo utavokuja kupokea.
Rapsha. Lakini ndio tunavyokupokea.
Leo umekuja kihala sisi la
Leo umekuja, inabidi sisi sasa tupoe.
Mama, nataka tumalizie hili jambo kubwa sana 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 sana, tena jambo kubwa sana kweli. Kipindi kama miezi miwili au miezi mitatu iliyopita, mtoto wako Ommy Dimpoz aliandaa show ile inaitwa Cheka na Mama. Yes, na tukaona katika miongoni watu walioteuliwa kwenye kutumbuiza, mgeni rasmi alikuwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Naona mama mitunzo, naona pale mama yetu Sofia Mjema, mama yetu Angela Nanu Kairuki, Vibasha mama alipata alhamdulillah. Mama yani uzuri wa mama Sabaha, tabasamu lake najulisha.
Umeona eh?
Yeye aliimba wimbo mmoja tu niache nijivune, lakini maokoto ajaondoka nayo.
We hizo bahasha.
Bahasha za kutosha mpaka inakuja sahani.
Ana kazi mbovu huyo.
Hebu mama tuambie ulijisikiaje, kwa sababu kama unavyosema kwamba mziki wa tabu haujafa.
Yaani nilipopigiwa simu tu nikaambiwa siku fulani unatakiwa The Dome time fulani, na hii ni message imekuja unatakiwa, uweze amini. Sikupata usingizi. Kwanza nilienda kutawadha nikaswali nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Nikasema
Laka mbili hizo.
Mashallah.
alhamdulillah. Mungu mwingi wa rehema, ndio nimekuambia watabana mwisho wataachia.
Aliopewa kashapewa tena.
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwa rehema zake. Naam, niliimba tu niache nijivune na mama yuko mbele.
Ndio.
Kwanza mimi napenda kusema namsupport mama 100 kwa 100. Na popote wanaonisikia nasema mitano tena kwa mama.
Asante.
Kwa mama yetu.
Bila kupingwa, mitano tena kwa mama. Na namwombea Mungu kila siku, Mwenyezi Mungu ampe ujasiri, ampe busara, ampe subira, kwa sababu si mchezo, lakini atafanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atafanikisha.
Inshallah. Amina. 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 Kwa uwezo wake Allah. Inshallah.
Hivi kwanza tutete. Hivi mama hujanong'ona chochote na Mheshimiwa Rais labda jambo lolote?
Subiri kwanza tumalize tupate mitano tena alafu utaona.
Masa. Mbona tuficha mama, muda nao umeyoma, ndio maana tumeamua sisi lazima tutete.
Yani. Yani.
Tunateta lakini sisi hatuteti ile ya kumteta mtu ubaya. Hebu tuambie mama, hujanong'ona kidogo na mzee mwenzio?
Nasema tunamsupport tu 100 kwa 100 au 10,000 kwa 10,000 tunamsupport kabisa.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Tunatiki bila tabu kabisa kabisa.
Halo. Haya.
Sawa mama, muda nao umeyoma, lakini nitakuwepo mchoa fadhila sana usipomalizia jambo la mwanao la Rashida, fimbo ya Mungu. Umpe kidogo akapela ili akienda kulala usiku apate nguvu ya kuja kumalizia baadaye chambu chambu Alhamisi ya leo. Maana ndio wimbo wake kanitolea macho kama vile fundi saka kapoteza nati. Anasubiri hiyo jambo fimbo ya Mungu, umpe kidogo naye arereshe.
Hujarogwa mlimwengu, usitafute sababu. Hiyo ni fimbo ya Mungu ya kushikisha adabu. Unalia kwa uchungu, haina wa kukutibu. Kani hukumia Mungu, jaza yangu ni thawabu. Iliyobaki uchekwe, wewe si wa kupewa pole, wewe si wa kupewa pole.
Salamu zake.